Twatarajia sana kama kutafuta ni nini nitakaloweka ndani ya tumbo langu. Wakati mwingi tunatembea, tunashughulika, tunatafuta, tunafanya kazi na bidii, na haya yote tunafanya kwa sababu tunataka kitu ambaye tunaweza tukaweka kwa tumbo letu, ama kulisha watoto wetu, ama kuipatia wandugu zetu, ama pia na kulisha wadada na wengine wale ambaye wako karibu nasi. Kwa hivyo siku ya leo ninatamani niongee kuhusu majaribu ambaye inaweza ikapata mtu masaa kama saa hii, wakati alikuwa anatarajia kupikia watoto wake chakula wapelekee, hana chochote ya kupika. Alikuwa anatarajia kumpikia mume wake, hana chakula cha kupika. Alikuwa anatarajia kupika chakula ili naye ale, lakini hana uweza wa kupata chakula ile na kupika. Kwa hivyo mambo haya yanaweza kuwa majaribu katika maisha yako. Mahali ulipo, unaweza kuwa kwa nyumba ama umeondoka uko nje ya nyumba, lakini unawaza ni nini basi imefika saa 7, mimi nitakula nini? Mimi nitafanya aje niweze nikala? Na pengine bado unaona hata hapa hauna saa hii, na bado unaona imefika saa 7, unaanza kuwaza, na je, ikifika jioni wakati ambapo watoto wangu watarudi kwa nyumba watakula nini? Ama watakaa namna gani siku ya leo? So hii kinaweza kuwa ni majaribu katika maisha yako. So as I speak about temptation, nataka nikugusie kwa andiko ndio usije ukaona kana kwamba shida ama mateso hii ama majaribu haya imekupata wewe peke yako. Nataka niseme ya kwamba majaribu ni kwa kila mtu. Kila mwanadamu anapatwa na majaribu. Kila mwanadamu anapatwa na majaribu. Ni kwa sababu gani? Majaribu yalianza kupitia baba yetu ambaye ni Yesu Kristo. Yeye alikutana na majaribu mazito. Na hii ndio sababu nimesema ni vyema niongee saa hii nikijua kwamba majaribu yanaweza akapata mtu. Ninapoenda kusoma andiko, tuende pamoja nawe polepole ulipo, ama hata kama huna Biblia, kwa sababu ni maneno ambayo imekupata bila kutarajia, unaweza ukaandika kwa vijikaratasi ambayo umepata ama kwa simu yako. Siku hizi watu wanagoogle haraka na wanapata neno la Bwana. Unaweza ukasoma kwa simu na uelewe neno ambaye ninaongea kinachohusika na majaribu. Majaribu ninaponenda kuanza, ninaianza katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 4 mstari wake wa kwanza. Mathayo 4 mstari wa kwanza. Hapa ndipo nitaianzia. Neno linasema ya kwamba kisha Roho ilimuongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sikia ya kwamba neno linasema kwamba Roho Mtakatifu ndio iliongoza Yesu Kristo mpaka jangwani. Yesu hakwenda peke yake jangwani, lakini aliongozwa na Roho Mtakatifu mpaka jangwani ili akaende akajaribiwe. Huenda ikawa siku ya leo katika mahala ulitoka kwenda kazini, ulitoka ukienda kujaribu kama utauza hata kitu moja. Uliamuka uende ukauze hata kama ni nguo moja. Uliamuka uende ukauze hata kama ni chakula kiasi. Ulitoka uende ukauze hata vitu vingine ambaye tunaita matunda ambayo inahitajwa kama ndizi, popo ama mapera kama uko nayo. Lakini ulitoka ukasema kwamba wacha niende nikafanye nini? Nikauze ili naye watoto wangu itakapofika saa 7 niweze nikawalisha na chakula, ama niweze nikawapatia chakula, ama na mimi mwenyewe niweze nikala, niweze nikasikia kama nimekula kitu. Lakini nataka niseme namna gani? Baada ya kutoka kwa ile imani ulikuwa nayo, ukienda kuuza mpaka saa hii bado hujauza kitu, ama pengine umeuza lakini bado haitoshelezi kiwango yenye ulikuwa unataka iwe ukiuza ndio uweze ukanunua kitu ambapo watoto watajimudu maisha yao. Bado hujapokea ama hujapata. So hii mambo imekuja ikizungumza kwa masikio yako, ni majaribu ambayo inaongea kwa masikio yako, kinakwambia polepole, wewe umeokoka, Wewe umeamini Mungu, wewe umejua Mungu Baba, wewe unatembea kila wakati ukitangaza neno. Mbona sasa watoto wako hawawezi hata kupata kitu saa saba hii wale? Wewe mwenyewe mbona huwezi ukapata chakula? Mbona wewe huwezi ukauza hata kitu moja siku ya leo? Hii ni kitu kinaongea kwa masikio yako pole pole. Lakini mimi pia nimekuja na neno lake Mwenyezi Mungu ili nikufunulie ya kwamba hata kama kinaongea kwa masikio yako, Biblia inasema kwamba Yesu akapelekwa nyikani, akaenda akajaribiwe, na hakuenda peke yake, alienda na Roho Mtakatifu. Wewe kama venye uliamuka kwa nyumba, uliongozwa na Roho, utoke na vitu vyako ukauze, utoke na vitu ambao unafanya nao biashara zako, ufungue duka yako ama ufungue hoteli yako. Hii Roho ambayo ilikuongoza mpaka mahala hapo, ninaloita siku ya leo ni nyika. Manake kinachofanyika nje, hiyo ni nyika mahali unakolifanyia hilo kazi. Unatarajia kizuri, unatarajia jambo muhimu. Leo hii ile roho ilikuongoza mpaka hapa, wacha hiyo roho iwe pamoja nawe. Kama unanisikia kwa upole, naenda kwa haraka kwa sababu nataka nimalize wakati nalofaa. Nimesema usome peke yako katika kitabu hiyo Mathayo 4 mstari wake wa kwanza, ujue ya kwamba Yesu alitumwa na Roho ya Bwana mpaka nyikani. Andiko inasema tena katika kitabu cha Mathayo. Tunaposonga na hilo neno, usome katika Mathayo hiyo 4 mstari wake wa 3. Biblia inasema namna gani? Mathayo 4 mlango wa 3. Wacha na tusome pamoja na wewe kama unanisikiza. Biblia inasema hivi katika mlango wa 3, neno linasema, basi msawishi akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikati. Hebu sikia, anasema kwamba mjaribu akaja. Hivi ndivyo nilivyosema mara ya kwanza ya kwamba anaweza akanena kwa masikio yako, anaweza akakuongelesha kwamba mbona wewe unaenda kanisa kila siku, unaenda kuomba kila siku, unaamini Mungu kila wakati, unatembea na wale walokole, mbona sasa wewe huwezi ukafanya kitu kinachoweza kusaidia jamaa yako, ama huwezi ukalisha watoto wako, ama huwezi peleka chakula kwa watoto kwa shule. Sasa huna chochote ambapo uko nayo. Anazungumza pamoja nawe. Hivi ndivyo alikuja na akajaribu Yesu Kristo. Ndio nakwambia majaribu si yako peke yako. Nasema kwamba temptation is not belong to you alone. No, temptation is there for every human being. Kila mmoja lazima apatwe na hii temptation. Temptation iko, lakini namna ya kulishinda ndiyo inasumbua. Namna ya kuikataza ndiyo inasumbua. Namna ya kusimama imara na kuonyesha temptation ya kwamba hauna uwezo ndiyo inatusumbua. Kwa hivyo leo nimekuja hapa Nabii Walter, nataka nikufunulie namna ya kuweza kushinda muovu, namna ya kuweza kukataza majaribu, mwenye anayoleta majaribu. Hivi ndivyo nimesimama hapa nikujulishe. Biblia inasema namna gani? Narudia tena mstari wa 3. Nataka tu nirudie kidogo ndio tuendelee pamoja nawe, maana ni jambo ambaye nimeleta kwa njia ambaye nilitumwa na Mungu niweze nikaleta. Basi msawishi, sikia kwamba anaitwa msawishi. Kwa sababu gani anaitwa msawishi? Ni mtu ambaye anakuja kwa njia ambayo hauelewi, lakini anaongea na masikio yako kwa utaratibu. Anapoingia kwa masikio yako, anapita masikio yako, anaingia kwa fuvu, mahali bongo iko. Sikia vizuri sana. Na akishaingia pale kwa bongo, bongo inajaji ile maneno ambapo anasawishi nao akili yako, kisha unaiteremusha kwa roho yako, makao makuu ya Yesu Kristo. Unasema kwamba kweli nimesikia kama kitu kinaniongelesha, kama kitu kinaniongelesha. Yes, if it is the devil who speak to you, tunamuita kitu, lakini ikiwa ni roho, tunasema roho akaja akanieleza tena ya kwamba hii kinawezekana ama haiwezekani. Biblia inasema namna gani? Tukisonga polepole, neno linasema ya kwamba akamwambia, akasawishi Yesu na habari ile. Asikia andiko inasema vipi mahali hapa? Ndio hata ukiwa mahali hapo ukiteswa na shetani, usione kana kwamba ni wewe peke yako umeanzishwa. Usione kana kwamba msawishi huu amekuja tu ni kwa ajili yako peke yake. Mstari wa 4 inasema Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Amen. Kwa hivyo leo kama nilivyoleta ujumbe hii mchana hii, Saa 7 hii ambapo wengine wanapika, wenye wako nayo, wengine hawana. Wewe hauna chochote, unga yako iliisha jana, hauna mafuta ya kukaranga, hauna kitunguu, hauna hata mboga ya kukata saa hii sukuma wiki. Jamani, wewe ukiangalia sufuria zinakuangalia na wewe unaziangalia. Umekaa kwa nyumba unawaza, unaanza kuangalia utafanya nini, unajaribu kutamani ni kitu gani utakalofanya. Maana majaribu anakuja na kusawishi, anakuambia kwamba si hata juzi ulikuwa kanisani, si hata juzi ulienda kwa misha, si hata juzi ulienda kwa safari ya kuabudu, si hata juzi ulikuwa umekaa ukiomba sana sana, mbona leo sufuria zako hazina chochote? Na anakuja tu na njia ya chakula saa 7 kama saa hii. Roho ya Bwana ananiambia baada ya siku 40 Yesu akiwa kwa milima, haya yote shetani angeliweza kumuona Yesu Kristo, lakini wakati ilipofika saa 7 kama saa hii, maana hii jambo halingelikuwa kama sio saa 7, maana alijua ya kwamba ikifika saa 7 hiyo ndio saa Yesu ataishi njaa. Ni kwa sababu ni saa wanadamu wote ambaye tunaamini tunaichukua kama ndio saa ya kuweza kupika, ndio saa ya kuweza kuleta chakula, na ndio saa ya kuweza kusikia njaa. Hii ndio sababu msawishi akaja saa 7. Nami pia nimekuja saa 7 na Yesu Kristo, anayeweza kujibu mtu wakati ambapo amelemewa, anayeweza kufuata mtu wakati ameshindwa kuwa na chochote kwa nyumba yake, ambaye aweza kusimama na kueleza mtu ya kwamba hata kama umesawishiwa na yule msawishi akakwambia kwamba huwezi chochote, nami nimekuja nikujulisha kwamba inawezekana kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Inawezekana kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Anayejua wazo ya msawishi, anayejua msawishi atakuja saa 7, anayejua msawishi ataangalia wakati unga yako imeisha, anayejua msawishi atakuja wakati umeweka vitu unauza na hakuna mtu ananunua, anayejua msawishi anakuja. Huyo ni Yesu Kristo ambaye leo tunazungumza kuhusu habari yake. Ameleta jibu hapa katika mstari wa 4. Wacha nirudie kidogo usikize. Katika mlango wa 4 Yesu akamjibu, imeandikwa, imeandikwa. So we must listen the word that written in the Bible. There's nothing can help us, nothing again. Wakati ambapo unaona kama huna chochote hapo kwa nyumba, unaona huna kitu chochote. Jana hata mlizozana na mzee, jana hata mlizozana na mke wako, jana hata ulipoteza pesa, jana hata mtu alikunyang'anya, jana hata ulitukanwa, jana hata ulipigwa ukatolewa nje, jana hata umewekewa amri ya kwamba unahama. Wacha nikwambie siku ya leo, sikiza sauti ya Mungu itokalo kwa kinywa chake. Hata kama wamenena wote, hata kama wamekusawishi, hata kama wamejaribu kukuletea habari haya, lakini hii isikuweke chini saa 7 hii iweke ukuwe na moyo wa kutamani kujiondoa uhai eti kwa sababu hauna chochote. Nimekuja nikusaidie. Nimekuja nikusaidie dada yangu, ndugu yangu. Nimekuja nikusaidie sasa, maana nimepata ya kwamba Yesu Kristo alipopaa akienda nyikani kujaribiwa hakuwa peke yake, bali alienda pale ametumwa na Roho Mtakatifu. Hata wewe katika kazi yako ulitumwa na Roho Mtakatifu, akakwambia amuka nenda ukaweke, amuka nenda ukaanze, amuka nenda ukaanze hii kazi, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Lakini msawishi anaweza kuja na kusaidie kukuletea mambo mabaya ya kwamba huwezi, ama vitu vyako hazitaendelea, ama kazi hii haitasonga. Leo nimekuja mimi Nabii Walter nikujulisha kwamba yanawezekana. Yanawezekana. Ukiwa umeamini ndani ya msemaji ukweli ambaye alinena na akamwambia shetani imeandikwa, nasonga na wewe. Sikia mimi polepole. Neno linasema namna gani katika kitabu cha Mathayo 4:6? Mathayo 4:6, tunaruka polepole tukisonga. Neno linasema akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu ataamuru malaika wake kwa ajili yako, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mwenyewe jiweni. Sikia mahali hapa, Shetani amesikia Yesu amesema imeandikwa. Anaitwa msawishi, because this place I never find that it's called Satan. Ninasikia anaitwa msawishi. Msawishi akarudi kwa Yesu Kristo kwa sababu amesikia ati imeandikwa. My Lord. Naye akaja akasema, akamwambia Yesu Kristo, Hebu jitupe, jitupe kutoka mahali ulipo hapo uende kule chini, kwa sababu imeandikwa ya kwamba atatuma malaika wake na watakushika mikononi mwao kabla hujajikwaa miguuni kwa mawe. Unasikia habari hii? Maana aligundua ya kwamba sasa imeshinda chakula. Unaweza kuwa unafanya kazi, unaweza kuwa hapo kwa nyumba huna chakula, lakini shetani ameona bado uko na moyo wa kukaa na ujasiri even if you don't have anything. Anaangalia anasema, huyu mtu lazima tena nikuje na majaribu mengine. Hebu shuka kutoka hapa kwa ghorofa utembee kule chini. Hebu shuka utembee huko nje. Hebu shuka usikae hapa kwa kitanda, utembee huko nje. Hebu shuka utoke hapa kwa orofa tatu, utembee huko nje, kwa sababu anajua utakaposhuka na uanze kutembea, utaona githeri kando ya barabara, utaona chapati kando ya barabara, utaona mandazi kando ya barabara, utaona wengine wanakula kuku kando ya barabara, utaona wengine wanakula chips kando ya barabara. Halafu ile ushawishi yake itakuweka katika kiwango ya kukutoa kwa imani yako. Marashata ya dekolaboshe ya ti. Naamini ya kwamba nazungumza na mtu ambaye anapitia majaribu kama haya, ambaye mshawishi amemkujia sasa. Umekaa kwa nyumba umetulia, huna mboga, hauna chochote ya kujimudu saa 7, hauna pesa hata mfukoni yako iko bure, lakini ameona bado uangalii sufuria katika jikoni, anajua ya kwamba huyu hata wazi kuhusu chakula, lakini hana pesa. Anasema kwamba nakuja tena, ati imeandikwa jirushe. Kujirusha namna yake ni nini? Hebu jiondoe katika imani ulio nayo, ujirushe chini. Alamashe. Naamini ya kwamba nazungumza nawe. Kuenda chini maana yake ni nini? Ushuke katika ghorofa namna tatu ambayo umekaa, utembee chini kwa barabara. Hatutoke kwenye mlango yako mahali umekaa, uingie ndani ya kutembea nje, ndio uone zile vitu zinafanyika kule nje. Ndio imani yako ambayo imepita kuliko mtu ambaye, yani imepita njaa lakini hauna chochote, ndio aende akaitingize unapoona chakula kule nje na hauna hela ya kuweza kununua. Naongea na mtu mahali hapa, nahitaji mtu ambaye moyo wake ina imani, mtu ambaye atasimama imara. Anasema namna gani? Narudia tena mstari hiyo wa 6. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Sikiza tu hapo. Anajua kabisa wewe umeokoka. Anajua kabisa wewe you are a Lord's servant. Oh my God. Anajua kabisa wewe ni mwokovu. Anajua kabisa uko na imani. Anajua kabisa wewe ni mtu wa maombi. Anajua kabisa wewe ni mtu wa kufunga. Anajua kabisa wewe ni mtu wa kusimama imara. Lakini anasema kwa sababu wewe ni mtu wa maombi, mtu wa Mungu, hebu shuka utoke kwa ghorofa uende kule chini. Uende kule chini. Uende ukatembee tu kwa sababu umeshinda mambo yangu niliyoleta ya kwamba huna mboga, huna unga, huna chochote hapa kwa nyumba, bado naona tu umenyamaza. Hebu shuka ukatembee kule nje. That's why you find many people wakati wametoka kwa manyumba zao wanatembea wana chochote, wanapoona vitu kwa barabara na wana hela ya kununua, wanaanza kuwa na ile uchu wa kutamani kununua, wa kutamani kupata, kiwango ya kwamba vijana wetu ama wazee wetu ama wadada wetu wanaingia katika ile hali isiyofaa mbele yake Mwenyezi Mungu, na wao ni watu wa kuabudu. Hapa ndio utakuta mtu ameiba kitu ya mtu. Hapa ndio utakuta msichana anasema nitajiuza. Hapa ndio utakuta mama anasema kwamba mimi leo nitajiuza. Utapata baba anasema kwamba mimi nitajinyonga. Ni kwa sababu ya kutembea nje na naona wengine wakifanya vitu vizuri, lakini yeye hawezi. Oh my God. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Mstari wa 7 inasema namna gani? Yesu akamwambia, imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sijui kama wewe leo unasema namna gani. Umejaribiwa na mshawishi, umenenewa na mshawishi, umeongeleshwa na mshawishi. Sijui kama wewe umepanga namna gani. Sijui kama unamwambia mshawishi toka karibu nami, maana imeandikwa ya kwamba usijaribu Bwana Mungu wako. Today I believe in my heart as I stand here, I Prophet Walter, najua ya kwamba nikiwa na Yesu mimi ni Mungu juu ya shetani. Nina imani. Nina imani. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye Yesu amechukua nyumba yake, ameishi ndani. Na mimi nimeishi ndani ya Yesu Kristo. Na mamlaka ambayo Yesu alikuwa nao ameniruhusu niwe nazo.
Na ameniruhusu nitembee nikiwa nazo, na ameniruhusu niombe nikiwa nazo. Kwa hivyo hapa ninakufanyia namna gani? Nakwambia, mwambie shetani, imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Mwambie, nasema mwambie imeandikwa, mwambie tu imeandikwa. Ndio ulijaribu umekosa, ulienda kazi jana umekosa, ulienda mahali umeandikwa kazi umefukuzwa, ulienda mahali pengine unajaribu, watu wanasema kazi hakuna, unarudi kwa nyumba huna chochote, watoto uko nao ine wanatamani kula usiku na mchana, wewe mwenyewe unafaa kula, bibi anafaa kula, na hata dada yako ambaye umeishi naye bado pia anataka akule, na ndugu yako ambaye ulileta Nairobi atafute kazi pia anataka akule, lakini wewe hauna chochote. Shetani anakuletea hii majaribu. Ninamwambia, nakuambia namna gani? Simama imara na umwambie shetani, imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Songa na mimi kidogo, kwa sababu najua ya kwamba sometimes you are feeling it. Najua una feel that pain. I want to speak with you very fast as possible. Nataka usikie mahali shetani alitumia hii neno. Hii neno shetani alipata katika kitabu cha Zaburi 91, yani Zaburi 91 aya yake ya 9 mpaka 11. Aya yake ya 9 mpaka 11. Na ukiangalia katika kitabu ya Zaburi, neno lote lilioko kwenye kitabu ya Zaburi imefika only 150. 150. Shetani akaenda akachagua katikati ya Biblia. Oh my God. Ndiyo aone kana kwamba tasawisi Yesu Kristo, lakini Yesu bado alikataa. Yesu bado alikataa. Akamwambia kwamba usijaribu Bwana Mungu wako. Naamini ya kwamba wewe yani msawishi amekuja mpaka katikati ya maisha yako, katikati ya ndoa yako, katikati ya biashara yako, katikati ya nyumba yako, katikati ya jamaa yako. Shetani anakuja anaingia katikati. Hii ndio sababu Biblia inasema namna gani? Kwa sababu shetani alijua wawili watakuwa wamelala kwenye mahala pamoja, ama wanafanya kazi juu ya dari moja, lakini moja atachukuliwa na moja litabaki. Maana neno limefika katikati yao, moja atachukua jukumu, mwingine atakataa. Nakwambia mahali ulipo dada na ndugu, ukiwa hapa nje na unasikia sauti yangu, ukiwa uko kwa nyumba unasikia sauti yangu, popote unaposimama ukisikia sauti yangu, nakwambia simama imara. Wewe ni mtu umeamini Mungu, wewe ni mtu unampenda Mungu, wewe ni mtu unatarajia Mungu wakati wote. Usisawishiwe na msawishi. Anasema namna gani? Wacha tusikize hapa kidogo. Soma katika kitabu hiyo takatifu na usikize. Najua utaendelea na kuipokea na ujue ya kwamba mambo haya si mambo tu ya geni. Hebu songa na mimi katika kitabu cha Mathayo 4:10. Mathayo 4:10 nasema namna gani? Wacha na tusome Mathayo 4:10. Ukisikia mimi usikie na uandike kama hauwezi ukaisikiza saa hii. Ukiziandika chini Mungu atakusaidia na utasoma baadaye. 10 nasema hapa Yesu akamwambia, nenda zako shetani, imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Yesu akamwambia, ondoka uende zako. I give you free today. You have that power and authority to tell the devil to go. Don't just ask the devil, can you go? Oh, don't, usibembelezane na shetani. Mwambie toka uende. Toka na uende. Ni kwa sababu umepewa ile mamlaka ya kumwambia. Umepewa uwezo wa kumwambia. Hata kama ulishinda njaa jana, hata kama ulishinda bila kula jana, hata kama hukuoga jana juu hauna sabuni, hata kama hukuvaa vizuri, hata kama hukuvaa nguo vizuri. Biblia inasema kwamba si mwili ni mzuri kuliko nguo. That's why every now and then I, Prophet Walter, I preach here, I call those people ambayo wanatembea wakiwa hawana nguo ya maana, wale wanaonekana wamevaa tu baika, wale wameangaliwa ya kwamba wamevaa manguo ambayo ni nusu kikalio. Usiogope, njoo hapa, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwili ni mzuri, mwili ni muhimu kuliko nguo. Sikia kutoka hapo, sikia kutoka kwangu. Kwa hivyo nakwambia uamuru shetani naondoke karibu nawe, kwa sababu umepewa mamlaka ya kusimama imara. Umepewa uwezo wa kumwambia shetani jambo. Umepewa nguvu ya kumwambia shetani jambo. Hii ndio unaona watu siku ya leo, mtu akigonjeka anakaa na ugonjwa siku 2 3, anakaa na ugonjwa siku 4 5, anakaa na ugonjwa siku 10 11, anakaa na ugonjwa 1 month 2 months. Ni kwa sababu he has not that, ana ile nguvu. Oh my God, help me to speak this message. Ana ile uwezo wa kumwambia shetani ondoka.
Ondoka, maana imeandikwa mtu abudu tu Bwana Mungu wake pekee. Na hiyo ndio jambo nimekuletea siku ya leo. Isikutishe ya kwamba hukuuza, isikutishe watu hawajanunua, isikutishe duka yako watu waingii, isikutishe mboga yako lilikaa jana na leo, isikutishe nyanya zimeribika, isikutishe hoteli watu hawajaingia. Nyenyekea. Nasema nyenyekea ushana wa leo. Ujumbe wangu mbele yako, nyenyekea na uwe na imani ya kutosha, imani ya kutosha kuieleza shetani ya kwamba najua umekuja, najua umekuja na ninakuona, lakini imeandikwa nitaabudu Bwana Mungu wangu pekee. Sikia hapa kwa ufupi, namalizia ndio uweze ukaendelea na shughuli zako. Biblia inasema namna gani katika kitabu cha Wafilipi? Wafilipi 2:8 mstari wake wa 11. Kama uko hapo andika hizo vitabu vyote, maana zitakusaidia wakati ambapo nimewacha kuhubiri Injili. Litakuokoa. Itakuokoa na itakupatia nguvu. Maana najua kwamba mambo ambayo tunapitia sisi kama wanadamu, sio mimi peke yangu niko na shida, sio wewe peke yako uko na hiyo shida, sio mwingine peke yake ati ndio yako na hiyo shida. Tuko na hizi shida sisi wote katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunashinda namna gani? Tutashinda peke yake tu na jina la Yesu Kristo. Soma na mimi katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake wa 8. Wafilipi 2:8. Biblia inasema namna gani? Wacha tusome na wewe katika jina la Yesu. Wafilipi 2 mstari wa 8. Neno linasema hivi, na unisikie vizuri. Alinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Hiyo kunyenyekea ambayo nilikuwa nakueleza nyenyekea, alijinyenyekeza na kutii mpaka msalabani. Leo tunateseka, leo tunakosa uza chakula, tunavunja ile duka tulikuwa tunatumia, tunavunja ile hoteli tulikuwa tumefungua, tunavunja ile mahali ambapo tulikuwa tunafanya kazi. Yaani kwa sababu tulilemewa kuuza vitu pale. Hatuwezi kunyenyekea mpaka mwisho wa dahari. Hatuwezi kunyenyekea mpaka mwisho wa dahari. Hii ndio sababu nchini mwangu siku leo bila uoga, watu tunaingia katika vita ambapo hatusaidii. Tunakimbia kutafuta madawa, tunakimbia kutafuta majini, tunakimbia kutafuta mambo za uganga na ushawi, tunatafuta vitu vingine ndio tufanye nazo kazi. Umesahau ya kwamba hizi vitu pia msawishi anaingia ndani ndiye aanze kula wewe kwa njia hujui. Unakuta wewe unapata pesa, mtoto ni mgonjwa kila siku. Unapata pesa, bibi ni mgonjwa kila siku. Unapata pesa, bwana ni mgonjwa kila siku. Unapata pesa, gari inaharibika kila siku. Unapata pesa, pikipiki yako inaharibika kila siku. Unapata pesa, baskili inakuangusha chini. Unapata pesa, umechomwa na exhaust ya pikipiki. Pesa yako inaenda kwa kazi tu ya kujitibu. Hutaki kunyenyekea mpaka mwisho wa dari. Hutaki kunyenyekea mpaka mwisho wa dari. Yule ambaye tunafuata ushawishi wake, ambaye ni mkuu ya wakuu wote, anaitwa Yesu Mnazareti. Yeye ndio ukimfuata na haki na ukweli atakushindania kwa vitu vyote. Wacha mshawishi ule mwingine ambaye anakuja kwamba niinamie, niabudu, nikupe hizi vitu vyote. Watu tunakimbilia mali, watu tunakimbilia fedha. Ninaponena kumaliza siwezi nikaacha kutaja hii kwa sababu bado nitakuja siku nyingine. Neno linasema namna gani? You cannot serve two masters at a time. Huwezi. Huwezi. Utalaumu, utadharau mwingine na utapenda mwingine. Na hajasema kitu kingine tena. Ukisoma hii andiko, ukisoma kidogo inasema namna gani? Na hakuna mtu anaweza kumwabudu Mungu na kupenda pesa. Nimepata neno kama haya. Kwa hiyo andiko, ukiwa utataka na usome peke yako na utaipata. Hajasema ya kwamba hakuna mtu ataabudu Mungu na abudu shetani. Amesema hakuna mtu atakayependa kumwabudu Mungu na apende pesa. Nimegundua leo kumbe kunako vitu hapa. Ukisoma kwa upande mwingine kwa Kiswahili nasema namna gani? Na hakuna atakayeabudu Mungu na aweza akapenda mali. Haya, Namalizia hapa kidogo na wewe tu nikisonga, wacha nisome hapo kidogo ndio nimalize na wewe. Then I want to speak only two words na close. Katika kitabu cha Wafilipi hiyo 2:8 mstari wa 11. 8 mstari wa 11, Biblia inasema namna gani? Anasema hivi, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kila mtu akiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Sio rahisi, sio rahisi wewe kutembea tu salama, sio rahisi wewe kuishi tu salama, sio rahisi wewe kupata tu vitu wakati wote, sio rahisi wewe kuona tu mwangaza, sio rahisi wewe kukosa kupigwa na vita ya msawishi. Lazima atakuja, lakini utamshinda namna gani? Utamwambia imeandikwa, niabudu Bwana Mungu wangu pekee. Habari hiyo nafikiri unanielewa vizuri sana. Najua ya kwamba unanisikiza vizuri sana na Mungu atakuongoza. So I speak about temptation. Hiyo ndio kitu nilikuwa naongea. And I want to tell you that just do what Jesus did. Don't forget that. Just do what Jesus did when temptation comes. Number two. But temptation are too hard. Every temptations are hard. Hakuna temptation inakuja rahisi. Inakujanga ikiwa na mambo yake mazito. Lakini fanya tu kenye Yesu alifanya. Usisahau kufanya kile Yesu alifanya. Hata kama temptation iko, fanya kile Yesu alifanya na maisha yako itabadilika. Nakwambia bure. And many people, they worried about temptation ama kujaribiwa. Wengi anataka kusema kwamba mimi naogopa kujaribiwa, mimi naogopa kujaribiwa, mimi naogopa kujaribiwa. Nakwambia words, you cannot run out of temptation. Utapatwa nayo, itakupata. Na ndio sababu nimekuja siku ya leo nikasema kwamba wacha nizungumze na wewe saa 7 hii. Hata kama umeweka ugali juu ya meza, kula ukisikia habari yangu. Hata kama umekosa kitu ya kuweka juu ya meza, kula kaa ukisikia habari yangu. Hata kama umekaa kwa nyumba ulikuwa unawaza sana, ondoka kwa hiyo mawazo sasa. Hata kama ulikuwa na magonjwa ambayo imekulemea, inafanya hata huna amani, nakwambia jipe moyo. Hata kama ulikuwa umefinywa kiwango ya kwamba wewe ndio huwezi zungumza kati ya wengine, usiogope, zungumza, kwa sababu aliye na wewe ni mkuu kuliko wakuu wote. Nasonga kidogo, namalizia. Namalizia. Hallelujah. But I want to tell you that trials bring blessing and witnesses. Majaribu yanaleta ufanishi. Kama hujajaribiwa huwezi pata ufanishi. Kumbuka na Bwana ambaye tunahubiri habari yake. Baada ya kumaliza majaribu, the Bible tells me, naye hapo hapo malaika wa Bwana, and not only the angel, the Holy Ghost ikawa imemfikia na ikaanza kumsaidia. Kumsaidia. Kwa hivyo mahali ulipo siku ya leo umejaribiwa sana, lakini ukishinda hii, Roho ya Bwana itashuka na malaika wote wanaenda kukusaidia katika safari yako, katika shughuli yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika imani ulio nayo, katika boma yenu. Magonjwa ambayo imekulemea zinaenda kuondoka peke yao because you win that war. Hallelujah. Sikia kwangu sana. Hallelujah. Kwa hivyo baraka ya kufuate baada ya hiyo majaribu ulikuwa nayo, baraka ya kufuate. Umeshindwa kulisha watoto leo, lakini baraka ya kufuate. Umeshindwa kuuza kitu leo, lakini baraka ya kufuate. Umeshindwa kuwa na pesa, lakini baraka ya kufuate. Umeshindwa kukaa na amani kwa ndoa yako, lakini baraka ya kufuate. Umeshindwa kuongea na bibi yako na amani, lakini baraka ya kufuate. Watoto wakusikii, baraka ya kufuate. Jamaa wakuji kwako, baraka ya kufuate. Hivyo ndivyo waliimba wakasema kwamba ataandaa meza machoni pa adui zangu, na wataona wakisema kweli Yesu ni mtenda mema. Barikiwa popote ulipo. Baada ya kumaliza hiyo ujumbe ambayo nasema na kualika nikisema hivi, tuko hapa, hii ni kanisa ya Real Power of the Holy Spirit Ministry, mhudumu ndani plus wazee na wadada walio ndani wanawaombea Na tunawapenda hata kama mtupendi. Tutazidi kuwaletea habari njema katika jina la Yesu Kristo. And now we shall try our best as possible in the hand of the Lord Almighty so that we reach here the day like today and we speak with you in Jesus' name. Be blessed and have a good time and a good day in the name of Jesus. Shalom.